Ehe. Sawa, na hizi hii chupa mbili tunauza 10,000.
Shilingi ngapi hiyo chupa? Mbili eh?
Mbili. Kuna hii hapa. Hii ni chupa ya Robertson.
Eh bwana eh.
Kwa hiyo tunafanya, mimi nafanya recycling. Watu wanatupa, tunaokota, tunafanya urembo. Watu wanaweka kwenye showcase za TV ya kwa ajili ya mapambo sebuleni, ndio.
Kwa ajili ya mapambo pale sebuleni. Sawa, hii chupa unainunua au unaokota?
Hai chupa mimi nainunua.
Unainunua shilingi ngapi hii moja ikiwa 300?
Chupa nanunua 300.
Kweli unapambana na hii chupa unaiuza shilingi ngapi?
Hii chupa mimi nauza shilingi 10,000.
Ukishaitumia gharama zako za kupamba hivi.
Pamoja na glitter nini na gundi.
Sawa sawa.
Ndio tunaridhika kupata tu hiyo faida kidogo. Asante.
Bwana mama yangu bwana anapambana na kikubwa ambacho anachokipambania kupata riziki, kumsupport baba pale nyumbani. Anamsupport vipi? Ni hichi ambacho anachokuwa anakifanya hapa na kuweza kupamba nyumba pia. Mama, mimi nishukuru sana.
Asante sana, nashukuru, asante.
Nakushukuru sana. Sawa. Tuna mama yetu hapa nataka tumalizane naye, na kama tunavyoona wamekuja na vijana wao kuwaonyesha kwamba wazazi na sisi tuko nyuma yenu. Mama sasa hizi.
Nzuri, Mungu mwema kabisa.
Mzee bana, kwanza hongera.
Asante na
Ndo vile tunavyoviona kule mama ndo anavifuma eh?
ndiyo, miaka 63.
Una umri gani? Jamani, wewe uko nyumbani unalalamika sasa hivi mtoto mwenye miaka 18, 20 unasema maisha magumu. Mama ana umri wa miaka 63. Still yuko hapa Leaders sasa hivi anafuma hichi ambacho wewe umekaa nyumbani hujui na uwazi kabisa, lakini mama yuko anapambana. Kwa nini tunakuwa hivyo vijana wa siku hizi bana? Hebu mama, unahisi kwa nini vijana wa siku hizi tunakata tamaa haraka
Nafikiri ni malezi na uvivu. Hasa vijana wengi wa Tanzania tumelemazwa na uvivu. Sisi ni wavivu wa kufikiri kwanza na wavivu wa kutenda, kwa sababu sasa hivi bila kujishughulisha, bila kufanya kazi kwa mikono yako, huwezi ukatoka au huwezi ukaendesha familia.
kupambana?
Kwanza hata Mungu mwenyewe anabariki kazi ya mikono ya mtu. Bila kuitumia mikono yako ukalima au ukafuga au ukafuma, baraka usizitegemee, maana ilishuka mara moja tu.
Sasa mama, mimi nitakutafuta, utarudi tena. Nitawatafuta wote kikundi chenu.
Karibu.
Haya, kama nilivyowaambia bwana, tuko hapa viwanja vya Leaders. Mama ameamua pia kuja kuwaonyesha watoto zake kipindi hichi ambacho hawaendi shule, wanarisishwa taratibu. Ewe Mtanzania ambao uko na mtoto wako nyumbani unasema huyu bwana bado yuko shule, lakini wazazi tunaonyesha watoto zao wenyewe nao wanapambana kuwasapoti wazazi wao kwenye kufuma vitu taratibu. Je, mtoto wa nyoka ni nyoka? Ni kweli kabisa ni nyoka. Habari yako?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Sincere.
Unasoma darasa la ngapi?
Form 1.
Form 1. Safi sana. Na hapo unaitwa nani?
Zubeda.
Zubeda dadangu, unasoma kidato cha ngapi?
Cha tatu.
Unasoma kidato cha tatu. Mama ni yuko wapi hapa?
Mamangu huyo hapa.
Mama, umezaa kweli.
Asante
Unaona unaamua nao kuwarithisha taratibu.
kabisa.
Hichi ndo kinachotakiwa jamani wa Tanzania, kwa sababu tunaamini pia kwenye kuwawezesha watoto wakiwa wako shule na wanaanza kupata idea taratibu, wanaweza kuja kuwasaidia kwenye hichi ambacho nakifanya. Umeanza kufanya hivi vitu muda gani dada?
Tunajifunza kidogo kidogo tangu niko mdogo namuona mama anafanya. Ni vitu vya kujifunza kwa sababu mama kama yupo na mimi pia nitarithi. Kujituma.
Sawa, mimi naomba kwanza usome zaidi.
Tunapa.
Unajua hilo swala eh? Ukisoma hata hivi utakuja kuvifanya kwenye professional kubwa zaidi.
Yeah.
Kwa hiyo nawaombea.
Sawa.
Na kuombea na wewe. Bwana Fresh TV tunaonyesha leo hii ni exclusive. Huyu mama bwana itabidi nimtafute tena next time kwa sababu kuna vitu vikubwa anavifanya kwenye hichi ambacho nimekuonyesha kwenye viwanja vya Leaders, lakini tutarudi naye next time, lakini tupo bado hapa hapa viwanja vya Leaders na tunaonyesha baadhi ya mikono ya kina mama kwa sababu tunaamini wakina mama wakiwezeshwa wanaweza. Kwa wewe Mtanzania ambao unatuangalia kupitia Fresh TV kwenye hichi ulichokiona hapa na utakachokiona hapa, unaweza pia ukawasupport kwa kudondosha comment yako, sisi tutarudi nao hawa. Habari yako mama?
Nzuri.
Mzima?
Ni mzima sijui nyinyi.
Unaitwa nani?
Naitwa Amina Fashion.
Amina Fashion. Wow! Kwa hiyo wewe bwana ndio una design watu mavazi.
Mi kazi yangu ni kudesign, kuharibu, yani kutengeneza kitu ambacho tofauti na duka.
Unapatikana wapi?
Mi napatikana Mtoni Kijichi.
Mtoni Kijichi. Okay, hapo umekuja toka saa ngapi?
Hapa nimekuja tangu asubuhi saa 2 niko hapa.
Asubuhi. Na una kitu gani sasa kwanza cha kuambia watazamaji wa Fresh TV juu ya Amina Fashion? Hebu tuambie kwanza, ni mtu wa aina gani wewe?
Bwana, Amina Fashion ni designer.
Sogea.
Yani kikubwa hivi nimeongeza, lakini design yangu mimi katika ubunifu wa nguo.
Ubunifu katika nguo.
Hizi, yani nikisema kwamba natofautisha na duka, ina maana kwamba mimi na design kwa kichwa. Naweza kachukua hii ni batiki.
Hii ni batiki. Nachukua batiki na kuwekea na kitenge, nimechanganya na kitenge. Ina maana nimeondoa nguo ya Kichina, nimeleta asilia ya kiutamaduni. Unaona kama hizi ni blouse, hizi ni batiki. Nimetengeneza batiki. Unaona kama hizi nawatengenezea, kuna kaptula. Hizi kaptula hizi. Kwa hiyo nawatengenezea kaptula, badala ya kununua kaptula ya jeans unanunua kaptula ya kitenge. Katika kaptula ya kitenge hii pia inakuwa na topu yake. Sorry. Tunaiona hii? Ivute hapo. Hii kaptula
Hii kaptula inakuwa na topu yake.
unameshia na topu ambayo unaiweka kitenge. Kwa hiyo ni t-shirt nimeidesign, nimeweka kitenge. Kwa hiyo ukishavaa kitu kama hichi ni kitu ambacho mtu cha mshangao kabisa. Nimeondoa duka, maana hii ni ya duka lakini nimeenda kuidesign.
Umeweka design yako.
Kwa hiyo mimi ni mtu wa design.
Mimi nataka nijue kwanza gharama zako bwana, kwa sababu kuna mtu anakuangalia pale na anataka kujua bei. Wanaogopa ujue hapa.
Wasiogope. Kwa mfano kama hii full ni shilingi 30,000 tu.
30,000. Bwana, mtazamaji wa Fresh TV bwana, dada Amina, nadhani utawaachia namba zako kwa sababu kuna watu wanapenda hivi vitu.
Yeah.
Na kupitia Fresh TV pale utawaachia namba zako ili ziwe zinaita simu kupata wateja mbalimbali.
Hamna, yeah.
Na shilingi 30,000 comrade.
Itakuwa vizuri zaidi.
Waambie unapatikana kwa wapi na namba za simu.
Mimi napatikana Mtoni Kijichi, namba zangu za simu ni 0715 28 28 47.
Rudia tena.
0715 28 28 47. Na nguo zangu za kudesign hizi hapa zinapatikana kubwa shilingi 30,000, ndogo 25,000.
Ewe mtazamaji. Sawa bwana.
Karibia sana.
Ewe mtazamaji wa Fresh TV bwana, una kitu chochote cha kumwambia mama yangu hapa? Anapambana, lakini kikubwa anachopambana ni kupresent culture ya Tanzania, na tunaona mama pia ana support wakina mama kama hawa. Ewe mdau ambao unatuangalia sasa hivi kupitia Fresh TV, unataka kusupport kwenye hichi anachokifanya huyu, unaweza ukamcheki kwenye namba yake ya simu ukamwambia bwana, nitakupa milioni 5 bwana uendeleze mtaji wako, si ndio?
Itakuwa safi sana. Ndio tunachokitaka hicho.
Sawa sawa.
Sana.
Kama nilivyowaambia bwana, sisi tuna support sana vitu vyenu.
Na mimi nashukuru sana.
Kupitia Fresh TV nitakupigia simu, tutakuja ofisini.
Ya msisahau na nyinyi ndio mnaopandisha.
Sawa, usijali. Usijali.
Sawa, asante sana.
Sawa, kama nilivyowaambia kwamba wakina mama kama hawa na tuna support kwa hicho wanachokifanya kupitia Fresh TV. Hivi unavyoviona hapa vyote vinapatikana kupitia Amina Fashion ambaye anapatikana Mtoni Kijiti pale. Lakini bila kusahau hawa mama ambao tulianza nao, tulizungumza nao kuhusiana na vitu vyao mbalimbali. Tutakuletea tena kama utakuwa unawahitaji basi tutakuletea. Na tulipoanzia tumeanzia kule mbali kabisa, lakini kikubwa ambacho nikushauri wewe, ulikuwa nami mtangazaji wako kuitwa Mark Fomu wa Fundi Teacher Mtumbadi. Nimehusika vizuri sana ndani ya Fresh TV.